Harrison Kamau, unajua leo kule Afrika Kusini kuna mkutano ambao utakuwa ni mkutano wa siku mbili unaanza leo Johannesburg, na Afrika Kusini ndio mwenyeji wa mkutano wa kundi la G20. Ni kundi ambalo linajumuisha nchi tajiri duniani na zile ambazo zina uchumi ulio imara. Lakini sasa Marekani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Marco Rubio ambaye amesusia mkutano huo kwa sababu ambazo amezizungumza mwenyewe. Na unajua hivi Marekani na Afrika Kusini uhusiano umezorota.
Wamekuwa kidogo, nafikiri ya, kuna shida iliyokuwepo.
Kuna shida iliyopo. Rais Trump alisaini amri ya kiutendaji ya kusitisha msaada ya kifedha kwa Afrika Kusini, akieleza kwamba Afrika Kusini imeweka sera ya ardhi ambayo ina wabagua wazungu walio wachache. Lakini vile vile Rubio ameikosoa Afrika Kusini kwamba inatumia mkutano huo kuendeleza au kuhamasisha sera ambazo Marekani haizikubali. Sera zenyewe ni zile za ile DEI.
Umiliki wa
DEI maana yake ni sera wanasema ni kuhamasisha kushirikisha kwa usawa watu kutoka tabaka na jinsia mbalimbali, lakini vile vile masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Wanatofautiana kisera.
Wanatofautiana kisera, lakini vile Marekani inasema sera za Afrika Kusini zinapinga Marekani.
Naam. Haya basi.
Basi kutokana na hilo nimezungumza na Amini Mwidau ambaye ni mchambuzi wa diplomasia ya kimataifa na kutaka kujua kutoshiriki kwa Waziri Rubio kwenye mkutano huo wa Afrika Kusini ina maana gani kwa Marekani na ina maana gani kwa nchi ambazo ni washindani kiuchumi na Marekani. Tumsikilize.
Nafikiri huu ni mwendelezo wa Marekani kujitenga na nchi kadhaa katika ulimwengu. Ikianza nchi za Europa, ikiendelea kwa nchi kama vile ya Ukraine na sasa kwa nchi kama vile South Africa. Maana G20 ni shirika la kimataifa ambalo lililochangisha watu kutoka sehemu mbalimbali, wakiweko Europa, wakiwemo Afrika kama vile South Africa na wa nchi zingine za Asia. Kitu kitachotokea hapa ni kwamba Marekani yafungua mwanya kwa nchi kama vile China kupata ufuasi wa kiuchumi na wa kisiasa katika sehemu kama vile za Afrika, kwa sababu hili ni swala ambalo kwamba litaangaziwa katika Afrika nzima. Litakuwa ni msingi wa sera zitakazojengwa na mataifa mengine ulimwenguni, haswa dhidi ya Marekani. Kwa hiyo bila shaka Marekani itapunguza uongozi wake na umaarufu wake katika nyanja za uchumi na za kisiasa.
Kama ulivyosema, katika mkutano huo kuna nchi kadhaa ambazo sasa zinajumuika katika ule muungano wa BRICS, na muungano wa BRICS ni kama vile umekuja kukinzana na muungano wa G7. Unadhani hapo kutakuwa na kama vile athari upande wa Marekani au hizo nchi nyingine za BRICS ndizo zitanufaika zaidi, ziwe na ushawishi mkubwa zaidi kujipanulia muungano huo?
Bila shaka kutakuwa na msukumo wa nchi za BRICS kuungana na kufanya kazi pamoja, na msukumo huo wa kufanya kazi na kuungana itakuwa ni athari kwa Marekani, kwa sababu katika uchumi wa ulimwenguni kitu wanaotafuta nchi kubwa hizi za China, Marekani na zingine zenye kuzalisha ni masoko. Kwa hiyo itakapokuwa kwamba hakuna uhusiano mwema baina ya nchi kubwa zile za ulimwengu kama vile South Africa ambayo ni moja ya nchi zinazoongoza katika Afrika, nchi zingine ndogo za Afrika zitafuatilia yanayoendelea kwa sasa. Kwa hiyo watajitengeza kwa mapema kushirikiana na makundi ambayo kwamba yatakuwa yanawathamini. Kwa hiyo soko la Afrika litakuwa ni gumu na litakuwa si rafiki kwa bidhaa za kutoka Marekani, na hiyo peke yake pia itatolea mwanya na itaelekeza wa biashara ya China kuingia Afrika, na hiyo itawapa China fursa ya kugeuza soko lake ambalo lilikuwa likielekea Marekani likawa limeelekea Afrika, na mategemeo yake ya China kwa Marekani yakawa ni madogo. Kwa hiyo hali ya uchumi wa Marekani utazorota siku za mbele.
Ni Amini Mwidau akizungumza nasi kutoka Toronto, Canada. Sasa tuelekee kule Kenya. Ni kwamba serikali ya nchi hiyo wiki hii imetangaza kuimarika kwa uchumi wake licha ya kukabiliana na misukosuko ya ndani na nje. Hazina ya Kenya imebainisha kuwa uwiano wa deni la umma kwa pato la taifa imepungua kutoka asilimia 71.9 mwezi Juni mwaka 2022 hadi asilimia 66 7 mwezi Juni mwaka 2024. Mafanikio hayo yametokana na mchanganyiko wa marekebisho ya sera za kodi, kupunguzwa kwa matumizi na juhudi za kuchochea shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali. Wachambuzi wanasemaje kuhusu maendeleo haya ya kiuchumi na mustakabali wa siku za usoni? Ni ripoti iliyoandaliwa na Salma Mohamed kutoka Mombasa.
Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, uchumi wa Kenya unatarajiwa mwaka huu kukua kwa asilimia 5.3 mwaka 2025. Ukuaji huu unatarajiwa kuendeshwa na sekta za kilimo, sekta za huduma na ubunifu wa kidijitali. Serikali imeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa kilimo kwa asilimia 3 mwaka huu wa 2025 kupitia hali nzuri ya hewa na hatua za serikali. Pia sekta ya huduma inatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.6 kwa muda wakati, huku mabadiliko ya kidijitali yakichangia ukuaji wa huduma za kifedha, afya na utawala wa umma. Serikali pia imeweka mikakati ya kuimarisha sekta ya utalii kwa kukuza mikutano ya kimataifa, tamasha za kitamaduni na safari za wanyamapori. Kwa upande mwingine, serikali ya Kenya imepunguza mzigo wa deni kupitia usimamizi wa bora wa kifedha, ambapo uwiano wa jumla wa deni kwa pato la taifa umepungua kutoka asilimia 71.9 Juni mwaka 2022 hadi asilimia 66.7 Juni mwaka 2024. Kulingana na serikali, hii imechangiwa na marekebisho ya sera za kodi, kupunguza matumizi na jitihada za kuchochea shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali. Taarifa iliyotolewa hivi punde, waziri wa fedha wa Kenya John Mbadi ameeleza kuwa serikali imepanga kutumia fedha za nje na ndani kwa kiasi cha shilingi bilioni 545 na shilingi bilioni 213.7 mtawalia kwa miaka inayokuja. Aidha, amesema kuwa serikali inatarajia kupata fedha za jumla ya shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2025/26, ambapo shilingi trilioni 3 zitatumika kwa matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 725 zitatumika kwa maendeleo. Huu ni mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa matumizi ya deni yanakuwa na faida kwa uchumi wa nchi na kuleta manufaa kwa wananchi. Waziri aliongeza kuwa jitihada za kupunguza deni la umma zinaendelea na kwamba afueni hii ya deni inatoa nafasi nzuri kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, wachambuzi wa kiuchumi wanahoji kuhusu kupungua kwa uwiano wa deni la umma kwa pato la taifa nchini Kenya. Patrick Ochieng ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na analizungumzia hilo.
Ikiwa debt to GDP ratio iko asilimia 60, labda watu huzungumzia afueni, lakini afueni kwa vitabu. Mimi kama Mkenya wa kawaida sioni afueni kwa sababu ile bajeti ya Kenya bado ni bajeti ya deficit. Kwa sababu ni bajeti ya deficit, kuna kitu inaitwa austerity, yaani kwenye budget tunajaribu kutafuta hela kwa fujo sana, na ile kutafuta hela kwa fujo tunaingiza kodi zingine mpya nyingi, ingawaje bajeti iliangushwa, bajeti hiyo hiyo tu ndiyo inatekelezwa.